Shalom shalom, nakusalimia sana sehemu yoyote ulipo. Mimi naitwa Pastor Mfinanga. Leo nataka niseme mambo fulani ya muhimu sana. Hili somo ninaamini litawafungua watu wengi. Ujumbe wangu unasema maombi ya kuomba toba juu ya nchi na kuomboleza siyo ya agano letu jipya. Narudia tena, maombi ya kuomba toba juu ya nchi na kuomboleza sio ya agano letu jipya. Bwana Yesu asifiwe. Hili somo hili bwana ni la muhimu sana kwa sababu katika kizazi hiki tulicho nacho kuna mambo mengi magumu sana kwenye dini, na kumekuwepo na maombi, watu wanaanzisha programs wanaziita maombi ya maombolezo, maombi ya kutubu juu ya nchi. Wanaandaa mpaka na sadaka maalum kwa ajili ya kutoa ili Mungu aiponye nchi na vitu vya namna hiyo. Sasa haya mambo usipoyafahamu, ndugu yangu, unaweza ukajikuta unafanya mambo ambayo wala sio mapenzi ya Mungu. Unaona, lakini sasa watu wanadhani ni mapenzi ya Mungu, na mbaya zaidi yanapofanywa na wahubiri ambao wanakuwa na majina makubwa, wahubiri ambao wana heshima zao katika jamii au katika kanisa. Lakini nataka nikuambie ukweli kwamba sio kila kitu kinachofanywa na wahubiri lazima kikubaliane na maandiko. Ndio maana Mungu ametupa neno la Mungu lituongoze, Roho Mtakatifu atuongoze. Unaona, tunaye Roho Mtakatifu, tunao neno la Mungu. Haya ndiyo yanayotakiwa kutuongoza, sio nje ya hapo. Mtu yoyote akikuongoza kinyume cha neno la Mungu, kinyume cha kweli ya neno la Mungu, maana yake anakuingiza kwenye mambo magumu, kinyume cha neno la Kristo. Na neno la Mungu, Mungu ametupa liwe kiongozi chetu. Neno la Mungu ni silaha, unaona, ya kutufanya tuweze kushinda na kuishi sawasawa na mapenzi ya Mungu. Unaona, Bwana Yesu asifiwe. Leo kuna watu wanafanya maombi ya ajabu sana. Wengine wanaomba mpaka wanashika vitovu, wanashika vitovu vyao, wanaanza kufanya toba. Unajua kuna udanganyifu wa hali ya juu sana kuhusiana na toba. Unisikilize. Toba ya Agano Jipya siku zote nawafundisha watu kwa mujibu wa neno la Mungu ni kuzaliwa mara ya pili. Hii ndiyo toba sahihi ya Agano Jipya. Nje ya hapo ni deception. Unaona? Narudia tena, toba sahihi ya Agano Jipya ni toba inayoitwa kuzaliwa mara ya pili. Watu wanatakiwa wazaliwe mara ya pili na kuokolewa, full stop. Haya mambo mengine ya kufanya toba, sijui ya kuombea toba za nchi, toba sijui za nini, watu wanashika mpaka vitovu, baadaye wanatoa na sadaka za hela kwa nia ya kwamba eti wamefanya toba juu ya nchi. Zote hizi ni deception, ni udanganyifu, ni vitu ambavyo si kweli. Sasa twende kwenye maandiko. Unaona, kwa sababu kuna maandiko ambayo huwa yanatumiwa vibaya na watu wanayatafsiri wanavyotaka wao, na mwisho wa siku wanatengeneza matango pori, wanatengeneza ibada feki, wanatengeneza vitu fulani ambavyo ukiviangalia unaweza kufikiri ni vya kiroho, lakini ukifuatilia kwa mujibu wa maandiko utagundua kabisa ni deception, na wanafanya hivyo vitu haviendani na kweli. Unaona? Sasa nitaongea point kama tatu hivi. Point kama tatu kwenye somo hili ili uweze kuelewa ninachosema. Point ya kwanza, ni muhimu sana ufahamu umuhimu wa kulitumia neno la Mungu kwa halali. Biblia inatambua kwamba unaweza ukalitumia neno la Mungu lakini si katika halali. Unaona, maanake kuna watu ambao wanaweza kulitumia neno la Mungu ili Biblia wakalitumia pasipo uhalali. Mtumishi wa Mungu Paulo alimuonya Timotheo kwa sababu aligundua hii siri, na akamuonya Timotheo ili nini? Timotheo aweze kulitumia neno la Mungu kwa halali. Ukisoma Timotheo wa pili sura ile, Timotheo wa pili sura ile ya pili mstari ule wa 14 na wa 15 pale anasema, wakumbushe mambo hayo ukiwaonya machoni pa Mungu, wasiwe na mashindano ya maneno ambayo hayana faida, bali huwaharibu wasikiao. Anasema jitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu, mtenda kazi asiye na sababu ya kutahayari, ukitumia kwa halali neno la kweli. Nasikia maneno, ukitumia kwa halali neno la kweli. Kwa lugha nyingine ni kwamba kumbe mtu anaweza akatumia neno la Mungu isivyo halali. Unaona? Manake na hiki kitu ndio nataka nifundishe sasa, kwamba mtu yoyote yule anaweza akalitumia neno la Mungu lakini si kwa halali.
Ndio maana kuna kanuni za kutafsiri maandiko. Ziko kanuni kama mbili kubwa ambazo kwa siku ya leo ningependa niongelee hizo. Sasa mambo ya kutafsiri maandiko ni zaidi ya hizi kanuni mbili, lakini leo nataka niongelee tu kanuni ambayo mara nyingi inatumiwa na watu wengi kufanya upotofu wanapotafsiri maandiko. Unaona, hawalitumii neno la Mungu kwa halali. Kuna kitu kwa Kiingereza tunakiita exegesis na eisegesis. Nikisema exegesis, maana yake hii ni mbinu ya kutafsiri maandiko na kuyaacha maandiko yajitafsiri yenyewe. Maana yake una draw out of maana yake tunaposema exegesis, maana yake to draw out. Unaona, maana yake kama nikichukua maandiko ninaanza kuyasoma na kuyatafsiri kama jinsi yalivyo. Maana yake maandiko yanajitafsiri yenyewe kama yalivyokusudiwa. Hiyo njia tunaiita exegesis. Unaona? Maana yake nikichukua maandiko nikayasoma kwa kufuata muktadha, context yote nzima, nisome ile context, nielewe hayo maandiko yalikuwa yanaongea nini, yalikuwa yanamwambia nani, unaona, katika mazingira yapi. Hiyo ndio tunaita exegesis. Maana yake ukifanya exegesis utasoma, utayatafsiri maandiko kama jinsi yalivyo, hutayaongezea chumvi. Lakini kuna mbinu nyingine ambayo ndio sasa watu wengi wanaitumia hii mbinu potofu, inaitwa eisegesis. Eisegesis maana yake nini? Ni to read into. Maana yake wewe unachukua ma ideas za kwako na kuziweka kwenye maandiko. Maana yake unaweza ukasoma andiko fulani alafu ukaamua kulitafsiri kwa idea zako wewe mwenyewe, kwa ajenda zako wewe mwenyewe. Unaona? Maana yake ukatumia maandiko kutekeleza ajenda uliyoitaka wewe mwenyewe, ajenda ambayo Mungu hajasema. Nasikia? Sasa watu wengi sana wanatumia nini? Hii njia ya pili hii ya eisegesis, na ndio maana upotofu unakuwa ni mwingi sana. Kwa mfano, Biblia inasema mtumishi wa Mungu Paulo aliandika kwa mfano kwenye Wakorinto pale sura ile ya kwanza mstari wa 7 akazungumza kwamba msinyimane, msinyimane. Anawaambia wanandoa msinyimane. Sasa ukiamua kufanya exegesis, maana yake utasoma context ya yale maandiko na utagundua hayo maandiko yanawahusu wanandoa peke yao. Unaona? Lakini mtu mwingine ambaye ana nia tu labda ya uzinzi, ni mzinifu, anaweza kuyachukua hayo maandiko akayatafsiri kama anavyotaka yeye. Akasema unaona msichana, akamtongoza msichana akamwambia unaona imeandikwa tusinyimane. Sasa unaninyima kwa ajili ya nini? Manake anatumia nini? Eisegesis. Manake anachukua idea ya kwake, matakwa yake, upotofu wake, alafu anayachukua hayo maandiko anayasoma kama yalivyo, ila kwa nia nyingine kabisa. Nasikia? Bwana Yesu asifiwe. Sasa maandiko mengi sana watu wameyafanyia kitu tunachokiita eisegesis. Unaona? Ndio maana leo kuna watu wanaotumia vitu vya upako. Kwa mfano mtu anasoma kwamba Yesu alitemea nini? Mate. Alitema mate chini, alafu akachanganya na tope, akayachukua yale mate akampaka nani? Kipofu. Alafu akamwambia nenda kanawe Siloamu. Sasa ukisoma exegesis utasoma hiyo habari kama jinsi ilivyo. Unaona, hutaweza kuiwekea tafsiri yoyote pale potofu. Lakini mtu anayetumia exegesis, yeye atachukua hayo maandiko alafu atatengeneza biashara ya vitu vya upako. Atasema si unaona hata Yesu alitumia nini? Alitumia matope hapa kumponya kipofu. Kwa hiyo vitu vya upako ni halali. Ndio maana Yesu alitumia nini? Alitumia matope. Kwa hiyo mtu anachukua maandiko alafu anayaingizia kitu cha kwake anachokitaka, anatafsiri anavyotaka yeye mwenyewe ili kutekeleza matakwa yake, ili kutekeleza ajenda zake binafsi kupitia maandiko. Ndio maana mtumishi wa Mungu Paulo anamwandikia Timotheo asifanye eisegesis. Unaona? Ila atumie nini? Exegesis. Kutumia exegesis maana yake ni kulitumia neno la Mungu kwa halali, ni kuliacha neno la Mungu lijitafsiri lenyewe, ni kulisoma neno la Mungu kama lilivyo na kusoma context, kusoma muktadha wa hilo neno. Ndio maana usichukue tu kama mstari kamoja ukajengea hoja peke yake, kama hako kama mstari kwenye ajenda nzima ilikuwa inaongelewa nini. Ni muhimu sana uelewe hiki kitu. Usipofahamu hiki kitu ni rahisi sana kuwapotosha watu kwa mambo mengi sana kwenye Biblia. Ndio maana maandiko yanasema maandiko yanaua lakini roho huisha. Maanake mtu anayefanya eisegesis, unaona, mtu anayefanya eisegesis anaweza kukuua kupitia maandiko. Unaona, anaweza kuyatumia maandiko na akakumaliza kabisa. Anaweza kutumia maandiko akakufilisi. Anaweza kutumia maandiko akakuibia. Anaweza kutumia maandiko akakutoza sadaka za uongo. Ndio maana leo kuna watu wanaotoza masadaka mengi ya uongo. Unaona?
Sadaka kama ya ukombozi, unaona ni uongo mtupu. Sadaka kama ya mzaliwa wa kwanza, uongo mtupu. Unaona masadaka yako mengi, unasikia sadaka ya kujiungamanisha na madhabahu, uongo mtupu. Unaona zote hizo watu wanafanya eisegesis. Unaona wanafanya eisegesis kuhakikisha kwamba wanajinufaisha. Kwa sababu gani? Wanayatafsiri maandiko kwa kuimpose idea zao wenyewe. Unaona, kwa kufanya mapenzi yao wenyewe na sio mapenzi ya Mungu yaliyoko kwenye hayo maandiko. Unaona? Ndio maana kwa mfano mtu anaenda kwenye Agano la Kale anakueleza juu ya sadaka ya kujiungamanisha na madhabahu. Lakini sadaka anayoisoma pale kwenye maandiko utagundua anasoma sadaka za damu, kwamba Ibrahimu alichinja, unaona, sijui Yakobo alichinja akaweka sadaka kwenye madhabahu pale, baadaye akateketeza na nini. Ukiangalia sadaka yenyewe unakuta ni ya wanyama, wala sio fedha. Lakini mtu anayetumia eisegesis yeye anabadilisha ile sadaka, badala ya kuwa ng'ombe, badala ya kuwa nyama ya ng'ombe na damu, yeye anafanya kuwa fedha. Maana yake nini? Anatumia eisegesis kuhakikisha anatekeleza ajenda yake binafsi, kutekeleza matakwa yake binafsi, kutekeleza self-imposed ideas. Unaona? Lakini mtu anayetumia exegesis atakwambia kabisa Ibrahimu wakati anatoa sadaka hakutoa sadaka kama kwa maana ya fedha, haikuwa fedha, unaona, haikuwa kujiungamanisha sijui na madhabahu na vitu vya namna hiyo, unaona? Maana yake ile sadaka, maana yake mtu anayetafsiri kwa kufuata exegesis atatafsiri ukweli wa ile sadaka, atatafsiri ukweli kama ulivyo sawa sawa na hayo maandiko, unaona? Sasa tukirudi kwenye hoja hii ya maombi ya toba na maombi ya kuomboleza, unaona, na kuombea nchi. Ngoja tuende polepole kwenye maandiko haya. Mambo watu wanayafanyia kitu kinachoitwa eisegesis. Hawafanyi exegesis ila wanafanya eisegesis. Maana yake kuna watu ambao wanatunga, wana impose self-imposed ideas kwenye kanisa na kuanzisha maombi ambayo hayaenda ni na Agano Jipya. Unaona, na haya maombi yameshika kasi kweli kweli, watu wanaanzisha vikundi, wengine wanaenda kama ni wanakuambia tukutane katikati ya nchi, kama ni Dodoma watu wanaenda Dodoma kule, wanakaa siku kadhaa, wanaandaa na sadaka nono kwa ajili ya maombi hayo. Ndugu yangu, yote hii ni self deception. Nasikia hii yote ni eisegesis, hawafanyi exegesis. Sasa ngoja tuangalie yale maandiko ambayo huwa yanatumiwa na maandiko hayo yanatumiwa vibaya kuhakikisha kwamba watu wanatekeleza hizi ajenda na zinaonekana utadhani ziko rohoni sana, lakini ukweli ni kwamba hayaendani na kweli ya maandiko. Andiko kubwa linalotumika liko kwenye Mambo ya Nyakati sura ile ya 7. Mambo ya Nyakati sura ya 7 mstari wa 14. Andiko hili linatumika sana, ambalo linasema hivi: ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Sikiliza, mimi kabla sijaelewa hiki kinachosema, haya maombi nimewahi kuomba sana ya toba na kuomba toba, sijui ombea nchi na nini, kuombea toba. Lakini ukweli ni kwamba haya maandiko sasa tukifanya exegesis na sio eisegesis, tukisema tuyatafsiri kama jinsi ambavyo Mungu alikusudia kwenye haya maandiko, utagundua haya maandiko hayahusu nchi zote. Haya maandiko yalikuwa yanahusu taifa moja tu la Israeli. Unaona? Yalikuwa yanahusu taifa moja tu la Israeli. Naona, lakini watu sasa wanachukua ili andiko moja wanalifanya ni andiko la mataifa yao yote. Kwa hiyo kama mtu yuko Kongo anaanzisha maombi juu ya Kongo. Kama yuko South Africa anaanzisha maombi juu ya South Africa. Kama yuko Tanzania anaanzisha maombi serious ya kutubu na kuiombea nchi, Mungu aisamee, airehemu nchi kwa toba. Hiki kitu ngoja nikusomee maandiko uweze kuelewa. Maanake watu wanatumia mfumo ambao sio sahihi kutafsiri hili andiko. Sasa ngoja tuende polepole tufanye exegesis kwenye maandiko haya na tujue ukweli kwamba hapa Mungu alikuwa anaongelea nchi gani. Je, ni nchi zote? Ngoja nianzie mstari wa 12. Anasema hivi: Bwana akamtokea Sulemani usiku akamwambia, nimesikia ulioyaomba na mahali hapa nimejichagulia kuwa nyumba ya dhabihu. Nasikia hayo maneno? Manake Mungu alikuwa anaongea na Sulemani juu ya taifa la kwake, juu ya taifa la Israeli. Anasemaje? Nikizifunga mbingu isiwe mvua tena, nikiamuru nzige kula nchi, au nikiwapeleka watu wangu tauni. Anasema nikiwapelekea watu wangu tauni. Alafu ndio akasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu. Sasa watu walioitwa kwa jina la Bwana ni wakina nani? Alikuwa anazungumzia taifa la Israeli.
Alikuwa azungumzii sisi ambao tumeokolewa na hapa haikuwa sio ishu ya jina la Yesu. Unaona? Hii ni ishu ya Agano la Kale. Anasema hivi, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Asema sasa macho yangu, sikia hii point, sasa macho yangu yatafumbuka na masikio yangu yatasikiliza maombi ya watu waombao mahali hapa. Nasikia waombao wapi? Mahali hapa, sio sehemu yoyote ile duniani. Ni katika lile taifa la Israeli. Sasa nasemaje? Maana sasa nimeichagua nyumba hii. Nasikia point hiyo? Nimeichagua nyumba hii na kuitakasa ili kwamba jina langu lipate kuwako huko milele. Unaona hayo maneno? Yasema yatakuwako na macho yangu na moyo wangu daima, nawe ukienda mbele yangu kama alivyokwenda Daudi baba yako, ufanye sawasawa na yote niliyokuamuru na kuzishika sheria zangu na hukumu zangu. Ndipo nitakithibitisha kiti cha enzi cha ufalme wako kama nilivyoungana na Daudi baba yako, nikisema hutakosa kuwa na mtu wa kutawala katika Israeli. Nasikia hayo maneno? Kumbe haya maandiko ukisoma context yanazungumzia taifa moja la Israeli. Hili andiko lilikuwa sio la kwa ajili ya mataifa yote, kwamba sasa watu waanze kutubu juu ya mataifa yao, watubu juu ya ardhi, sijui wafanye, waanze kunyunyiza damu juu ya ardhi, wamwage damu, washike vitovu vyao, waanze kufanya toba kuombea matumbo yao na vitovu vyao. That is not Christianity. Nasikia? Kwa sababu haya mambo watu wanayafanya wanadhani ni Ukristo na wanadhani wako deep sana. Ukweli ni kwamba hauko hivyo. Ndio maana katika Agano Jipya huwezi kukuta Yesu wala mitume wa kwake wakifundisha vitu vya jinsi hiyo. Hayo maandiko hayapo kwenye Biblia. Unaona? Haya ni mambo watu ambao wamejitungia tu kwa ufunuo ambao sio, hautokani na kweli. Unaona? Ndio maana sasa leo watu wanafanya maombi ya ajabu sana. Wanafanya toba miaka yote wanafanyaga toba, lakini mambo hayabadiliki kama ni kwenye nchi. Kwa sababu gani? Ni toba feki, ni toba ambazo Mungu hajazisema. Maanake ukifanya toba ambayo Mungu hajasema, ambayo Mungu hajaagiza, wewe ukaenda kufanya toba kwa sababu unafanya eisegesis. Unaona, unafanya eisegesis kupitia andiko hili. Mungu hawezi kufanya kitu chochote, unaona? Kwa sababu gani? Wewe unaomba kinyume cha mapenzi ya Mungu. Na maandiko yanasema tukiomba jambo lolote sawa sawa na mapenzi yake atusikia. Unaona? Na kama atusikia, tunajua kabisa tunazo zile haja tulizomuomba. Unaona? Maanake ili sasa maombi yasikiwe na Mungu, lazima yalingane na kweli. Sasa huwezi kuchukua andiko hili la Israeli, andiko moja, alafu ukaling'ang'aniza liwe la Tanzania, ukaling'ang'aniza liwe la Kenya, ukaling'ang'aniza liwe la Ethiopia, ukaanza kufanya maombi ya kuomba toba. Ukifanya hivyo, mimi nakwambia ukweli, unafanya maombi ambayo hayana tija yoyote. Kwa sababu gani? Agano letu Jipya lina mambo ya kuombea nchi, nitakuonyesha baadaye, lakini sio haya ya hapa. Okay, kuna wengine wanafanya maombi ya maombolezo. Siku moja mama mmoja alinitafuta akanitumia klipu zake ambazo anafanya maombolezo, analia kweli kweli. Anasema kwamba Mungu amemuita kufanya maombolezo kwa ajili ya vijana, sijui maombolezo kwa ajili ya mabinti maombolezo, na analia kweli kweli yule mama. Lakini ukiangalia huyu mama, hiyo idea ameitoa wapi? Unaona, kwa sababu maandiko yanasema juu ya wanawake waombolezao. Unaona, na wakati huo Yeremia, kuna maandiko fulani yako kwenye Yeremia ndio yanayotumika. Na ndio maana kuna wakina mama sasa wanaunda vikundi vya wakina mama waombolezao. Unasikia? Haya mambo hayatakiwi kuwa hivyo katika kanisa. Katika kanisa hatutakiwi kuwa na vikundi vya wakina mama waombolezao. Sikatai maombi. Usije ukasema Pastor Mfinanga nakataa maombi. Sijakataa maombi mimi, lakini nakataa ile dhana ya maombolezo. Unaona? Ile dhana ya kutubu juu ya nchi, ile dhana ya kuombea vitovu vya watu, sijui juu ili sijui nchi ili vikombolewe kutoka kwenye kutokana na mambo ya nchi. Ndio maana leo kuna watu wanaombea mpaka mambo ya udongo. Wanachukua watu wa maudongo, wanafanya ibada za maudongo. Unaona, wanatoa mpaka hela ili wakomboe udongo. Wizi mtupu na utapeli. Nisikilize. Hivi unajua tuna wajinga wengi sana kwenye kanisa, unaelewa eh? Kanisa la Mungu lina wajinga wengi sana. Na mimi nataka nikusaidie utokane na ujinga. Leo kuna watu wanauziwa mpaka michanga, eti wanakomboa nchi, sijui wanakomboa vitu gani. Wengine wanakamata vitovu vyao na sadaka wanatoa. Unaona? Yaani kuna watu wanaibiwa mchana kweupe kabisa, na kwa sababu nisiseme hawana akili. Hao wana akili lakini hawajui maandiko. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Na nakueleza ukweli, kwenye dunia ya leo Ukikosa akili, ukikosa maarifa, lazima utaibiwa tu. Ndio maana kuna watu ambao tumejitolea kuhubiri Injili, tuwaeleze watu ukweli. Unaona, wengine tumeamua tuhubiri watu ukweli, wakiamua kuupokea sawa, wakikataa acha wapigwe. Unaona, kwa sababu watu hawataki kutumia akili, hawataki kuelewa maandiko. Na ndio maana wakina wengine Mungu ametuita tuwafungue watu macho. Ndio maana kama uko kwenye grupu la Nuru ya Injili International, hili grupu ni platform. Unaona, hii platform mimi naitumia na nimeitumia kwa muda mrefu sana sasa kuhakikisha nawafungua watu wengi ufahamu, ili nini? Uifahamu kweli na hiyo kweli ikuweke huru. Ukisoma kwenye Yeremia sura ya 9, unaona wanaanzia huwa wanasoma ile maandiko kuanzia mstari wa 17, anasema hivi: Bwana wa majeshi asema hivi, fikirini ninyi mkawaite wanawake waombolezao ili waje, mkatume na kuwaita wanawake wenye ustadi ili waje na wafanye haraka na kutuombolezea, ili macho yetu yachuruzike machozi na kope zetu zibubujike maji. Sasa watu wakisoma hili andiko wanadhani kwamba Mungu anataka wanawake wengine wawe waombolezaji. Unaona? Maana yake wanafanya eisegesis badala ya kufanya exegesis. Unaona? Sasa ukifanya exegesis ya maandiko haya, maana yake ukidraw out kwamba kitu gani kilikuwa kinaongelewa hapa, utagundua ni kwamba nyakati hizi ni nyakati zile ambapo taifa la Israeli walikuja kutekwa na kupelekwa utumwani kule Babeli. Unaona? Maana yake walivyotekwa kwenda Babeli wakakaa miaka mingi sana kule. Unaona? Sasa nyakati hizi ndipo unaona nabii Yeremia anaibuka na kutoa hili tamko kwamba Bwana wa majeshi anasema waite nini wanawake wanaoweza kuomboleza na kuomba. Unaona? Ndio maana hata mtumishi wa Mungu Danieli, mnakumbuka? Danieli wakiwa Babeli, kuna wakati alikumbuka kwamba Yeremia alisema kwamba watakaa utumwani kwa muda wa miaka 70. Unaona? Lakini ile miaka 70 ilikuwa imeshapita. Ndio maana Danieli sasa akaamua kuomba. Unaona, akaingia kwenye maombi kumkumbusha Mungu kwamba alizungumza kwamba watakaa utumwani kwa miaka 70 tu, lakini miaka 70 ilikuwa imeshapita. Unaona, na Danieli ndio akaingia sasa kwenye maombi. Baadaye ndio unaona Mungu akamtumia malaika, yule malaika tunayefahamu kwamba alizuiwa kwa siku ngapi? Siku 21. Baadaye akaja akatokea pale. Lakini Danieli alikuwa kwa kuvisoma vitabu akajua kwamba Yeremia alikuwa ameandika kitu gani. Nasikia Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo haya maombi ya maombolezo ilikuwa ni kwa sababu hiyo. Unaona? Ni kwa sababu taifa hili lilikwenda Babeli. Unaona? Sasa angalia mstari wa 18 anasema hivi. Ngoja nianze tena. Bwana wa majeshi asema hivi, fikirini ninyi mkawaite wanawake waombolezao ili waje, mkatume na kuwaita wanawake wenye ustadi ili waje na wafanye haraka na kutuombolezea, ili macho yetu yachuruzike machozi na kope zetu zibubujike maji. Maana sauti ya maombolezo imesikika toka Sayuni. Nasikia maneno? Maana haya mambo kumbe hayahusu watu wote, hayahusu mataifa yote. Unaona? Anasema jinsi tulivyotekwa. Unaona? Jinsi tulivyotekwa. Hawa walitekwa wakapelekwa Babeli. Unaona? Sasa wewe Mtanzania umetekwa na nani? Wewe mtu wa Uganda umetekwa na nani? Wewe mtu wa South Africa umetekwa na nani? Unaona? Nchi yako umetekwa na nani? Hapa alikuwa anazungumzia issue ambayo ilikuwa imetokea, ni issue halisi. Kwa sababu gani? Taifa la Israeli walitekwa na Waashuru wakawapeleka kwenye kule Babeli. Unaona? Wakatekwa wakaenda kule, mfalme Nebukadreza akaanza kuwatumikisha. Unaona? Akawa amewateka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unaposoma haya maandiko usipoelewa, ndio naanzisha sasa matango pori ya wakina mama waombolezao. Na kuna wakina mama sasa wanajifanya wao ndio professional ya kuomboleza. Wakina mama waombolezao. Na hao wakina mama ukija kufuatilia, wengine wanasumbua sana hata kwenye ndoa zao. Wamama waombolezaji, usifanye mchezo na hao watu. Kwa sababu gani? Hawaendani na maandiko. Ndio maana wanakuwa vichwa ngumu hata kwenye ndoa za kwao. Unamkuta kanisani analia kweli kweli eti anaomboleza. Unaona? Wao waombolezaji hao usifanye mchezo. Ukishasikia mama anakuambia muombolezaji, kuwa naye makini sana. Maana yake hao wengi huwa wanaingiwa na spiriti za mambo ya ovyo, ndio baadaye wanaanza na kuwa watabiri, wanatabiri mambo ya ajabu ajabu, vuruga kanisa, kujifanya wamama waombolezao. Unasikia? Kwa sababu gani? Wanatafsiri maandiko kwa out of context. Unaona? Wanatafsiri maandiko kwa njia ya upotofu ya exegesis. Badala ya kufanya exegesis, wao wanachukua andiko wanalifanyia exegesis. Wanaweka self-imposed ideas kwenye maandiko. Nasikia? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na sasa mimi kazi yangu ni kunyoosha rula, ni kuwasaidia. Sasa unisikilize. Nataka tupige hatua. Ni muhimu sana ufahamu kwamba katika Agano Jipya, naongea point namba 2. Maombi sahihi juu ya nchi katika Agano Jipya ni yapi? Mungu hajatunyima hekima, Mungu hajatunyima neno la kwake kutuongoza juu ya maombi katika nchi.
Unaona? Mungu aliweka wazi kupitia Kristo mwenyewe. Yesu alifundisha juu ya maombi, ya wakati anawafundisha ile sala ya Bwana. Unaona, wakati anawaambia wanafunzi wake juu ya maombi, aliwafundisha kitu cha msingi sana. Labda nisome pale kwenye Mathayo niweze nikuonyesha mambo haya. Mathayo sura ile ya 6, nitaanzia mstari ule wa 7 pale. Nitakwenda moja kwa moja mpaka mstari wa 10. Anasema hivi: nanyi mkiwa katika kusali, msipayuke payuke kama watu wa mataifa, maana wao hudhani ya kuwa watasikiwa kwa sababu ya maneno yao kuwa mengi. Basi msifanane na hao, maana Baba yenu anajua mnayoyahitaji kabla ninyi hamjamwomba. Basi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Sasa twende polepole. Kumbuka haya maandiko walifundishwa mitume wa Kristo. Na haya maandiko pia yanakuwa function kwenye Agano Jipya, kwa sababu sisi tumefanyika kuwa pia wanafunzi wa Yesu. The moment tunapomwamini Yesu tunafanyika kuwa wanafunzi wa Kristo. Sasa haya maombi, unaona Yesu anawafundisha waombe maombi kwamba ufalme wa Mungu uje. Unaona? Asema Baba yetu uliye mbinguni. Kumbuka wakati huu Mungu alikuwa anaishi mbinguni. Unaona? Mungu alikuwa anaishi mbinguni. Lakini wanadamu hawakuwa na Mungu. Na ndio maana wakati huu unakumbuka wakati Yesu amekuja kulikuwa na hekalu la Sulemani. Ndio maana watu walikuwa wanalazimika kukutanika kwenye hekalu ili wakutane na Mungu. Sasa haya maombi, wakati wanaomba, Yesu aliwaambia waombe haya maombi, na ukweli ni kwamba haya maombi yalishatimizwa. Unaona, Baba yetu uliye mbinguni. Sasa hivi Baba hakai tena mbinguni. Baba sasa hivi anakaa ndani yetu. Unaona? Na ukweli ni kwamba ufalme wa kwake ulishakuja tayari. Maana yake wakati anawafundisha wanafunzi hii sala, alikuwa anawaomba ili nini? Ufalme wa Mungu uje duniani. Sasa ufalme wa Mungu umekujaje? Kwa njia ya Yesu kwenda pale msalabani. Yesu Kristo alipomwaga damu yake pale msalabani, ufalme wa Mungu ulishatujilia tayari. Ndio maana Roho Mtakatifu yupo. Na ndio maana sasa hivi tukiomba hatuombi kwa kuikariri ile sala ya Bwana. Sikiliza, mimi nafahamu kuna makanisa waliokariri sala ya Bwana, wanaisema tu kama jinsi ilivyo na haiwasaidii chochote. Kwa sababu gani? Ni vipofu. Unaona, na vipofu wale viongozi wao vipofu wamewafundisha udanganyifu, wakawakalilisha tu sala ya Bwana. Ukiamka sema sala ya Bwana, ukilala sema sala ya Bwana. Haikusaidii chochote. Hii sala ya Bwana maana Yesu alikuwa anatoa misingi, precepts. Unaona, hizi ni precepts. Maana misingi ambayo utaitumia kufanyia maombi. Sasa huu msingi wa kwanza, Baba yetu uliye mbinguni. Sasa hivi Mungu hayuko mbinguni. Sasa hivi Mungu yuko ndani yetu. Maana kama wewe umeokoka, Roho Mtakatifu anakuwa ndani yako, Baba anakuwa ndani yako, amefanya nini? Kikao ndani yako. Jana nilikufundisha nikakwambia Yesu alisema, nani mtumishi wa Mungu Yohana alizungumza wazi, Akazungumza kama jinsi yeye alivyo Yesu sasa hivi ndivyo na sisi tulivyo ulimwenguni humu. Unaona? Kumbuka Yesu baba yake alikuwa anakaa ndani yake. Na sisi sasa hivi baba anakaa ndani yetu. Ndio maana sasa hivi tukiomba hatuombi kama jinsi wanafunzi walivyofundishwa. Alafu kitu kingine aliomba nini? Waombe nini? Ufalme wa Mungu uje. Sasa Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Sasa jina la Yesu lishatukuzwa tayari. Unaona? Sasa hivi hatuombi tena jina la Yesu litukuzwe. Kwa sababu gani? Jina la Yesu lishatukuzwa. Ndio maana Yesu alipofufuka, maandiko anasema alikirimiwa jina lipitalo majina yote. Maana Mungu alishalitukuza jina la Yesu, na ndio maana hilo jina sasa tukapewa kama kanisa ili tulitumie kuombea wagonjwa, ili tulitumie kutoa pepo. Kwa sababu gani? Limeshatukuzwa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana jina la Yesu ukilitamka hata kama ni kwenye basi, kila mtu lazima ageuke kuangalia. Sio jina la kawaida, ni jina lililotukuzwa tayari. Ni jina ambalo linatenda mambo makuu kwa sababu lilishatukuzwa kwa njia ya msalaba. Unaona, maana haya maombi yalishajibiwa tayari. Unaona, haya maombi ambayo Yesu aliwafundisha wanafunzi, vipengele kadhaa hapa vilishajibiwa. Unaona? Maana Yesu, ndio maana Yesu baada ya kufufuka akasema amepewa mamlaka yote wapi? Mbinguni na duniani. Na hiyo mamlaka sasa akalipa kanisa. Na ndio maana jina la Yesu sasa likatukuzwa. Unaona? Akasema nimepewa jina hili, jina la Yesu akapewa sasa likawa jina la kwake. Kwa sababu jina la Yesu, Yesu amelirithi. Unaona? Bwana Yesu asifiwe. Sikiza, unajua Yesu alipewa jina, kuna wakati alipewa na malaika, malaika alisema ataitwa Yesu. Unaona, lakini jina la Yesu pia alipewa pia na kulirithi kwa sababu ya kwenda pale msalabani, akawa mtii hata mauti ya msalaba, na kwa sababu hiyo akakirimiwa jina lipitalo majina yote ambalo ni jina la Yesu Kristo. Na ndio maana kwa jina la Yesu kila goti linapigwa, Kwa jina la Yesu Kristo kila goti linapigwa, la vitu vya mbinguni na vya vitu vya duniani. Kwa sababu gani? Lilishatukuzwa. Ndio maana sasa hivi hatuwezi kuomba jina la Yesu litukuzwe, kwa sababu lilishatukuzwa tayari. Bwana Yesu asifiwe. Na zaidi sana hatuliombei jina la Yesu. Sasa hivi tunalitumia jina la Yesu kwa sababu limeshatukuzwa. Unaona? Ni ujinga kukaa unaliombea jina la Yesu. Sasa hivi jina la Yesu tunalitumia kwa sababu limeshatukuzwa na linaleta matokeo kama kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa anasemaje? Pointi nyingine hapo anasema ufalme wako uje. Unaona? Ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Sasa haya ni maombi ambayo ndiyo ya Agano Jipya. Maana yake unapokuwa kwenye nchi unaomba mapenzi ya Mungu yaliyo katika ulimwengu wa roho yatimizwe hapa duniani kama ya kule mbinguni. Maana yake kama yanavyoendelea katika ulimwengu wa roho. Maana yake Mungu katika ulimwengu wa roho anakusudia mapenzi yake fulani, yako mapenzi ambayo katika ulimwengu wa roho yapo. Sasa sisi kama kanisa ndio tunatakiwa kuomba hayo mapenzi kwenye nchi yatimizwe. Unaona? Mapenzi ya Mungu yatimizwe, ufalme wa Mungu uenee kwenye nchi. Unasikia? Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana ni muhimu sana uelewe hiki kitu, na ndio maana ukianza kuomba haya maombi yataleta mabadiliko kwenye nchi. Haya maombi ndio yanayoletaga uamsho. Unaona? Maombi ya kuombea nchi, unapoombea nchi sio yale maombi ya toba na kuomboleza, hapana, sio hayo. Maombi ya kuomba ufalme wa Mungu uenee, maombi ya kuomba uamsho utokee, maombi ya kuwaombea wainjilisti waende wakahubiri injili. Kwa sababu gani? Watu wasiposikia injili hawawezi kubadilika. Ndio maana kuwaombea watu bila kuhubiri ni ujinga tu. Unaona? Maana tunapoomba tunawatuma wainjilisti. Na haya ni Yesu mwenyewe ndiye alifundisha. Ngoja nikuonyeshe maandiko fulani hapa, usije ukasema Pastor Mfinanga anaongea kitu gani. Ukiangalia kwenye Mathayo sura ile ya 9 pale. Mathayo sura ya 9 mstari kuanzia 35 mpaka 38, Yesu anasemaje? Naye Yesu alikuwa akizunguka katika miji yote na vijiji, akifundisha katika masinagogi yao na kuihubiri habari njema ya ufalme, yasema ya ufalme, na kuponya magonjwa yote na udhaifu wa kila aina. Na alipowaona makutano aliwahurumia, asema kwa sababu walikuwa wamechoka na kutawanyika kama kondoo wasio na mchungaji. Ndipo alipowaambia wanafunzi wake, mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Basi muombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi katika mavuno yake. Unasikia? Kumbe maombi ya Agano Jipya juu ya nchi, tunaomba Mungu apeleke watendakazi. Tunamuomba Mungu kwa sababu gani? Mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Maanake tunawaombea wainjilisti wawe na mzigo, wainjilisti wenye mzigo waende wakahubiri injili. Maanake tunapoomba watu waokolewe, tunapoomba mambo yabadilike kwenye system, tunawaombea wainjilisti, wainjilisti waeneze ufalme wa Mungu. Unaona, mitume wa Bwana wafanye kazi ya Mungu, watumishi wa Mungu, Mungu apeleke watenda kazi katika ufalme wa kwake. Unaona, kwa sababu gani? Kama utaiombea nchi, utafanya sijui hayo maombi ya toba, maombi ya kuomboleza, lakini watu hawahubiriwi injili. Sahau wale watu kubadilika. Watu hawabadiliki kwa kuombewa, watu wanabadilika kwa sababu injili imehubiriwa. Watu wasikie injili. Injili inapohubiriwa ndio inaleta mabadiliko. Neno la Mungu linaposikiwa, injili inapohubiriwa inawaletea watu transformation. Unasikia? Ndio maana Yesu akasema ombeni Bwana wa mavuno apeleke watenda kazi kwenye mavuno ya kwake. Unaona? Maana tunawaombea wainjilisti na sio tu kuwaombea, tunawapeleka. Unaona? Wapelekwe, wainjilisti wapelekwe wakahubiri injili. Wakipeleka watu wakisikia injili ndio wanabadilika. Ndio maana wewe utafanya toba. Sikiza, kwa mfano hapa Tanzania mimi nafahamu kuna watu wanaofanya maombi ya toba juu ya nchi, wametubu na kutubu, lakini mafisadi ndio wanazidi. Unaona, maovu ndio yanaongezeka. Siku hizi hata vitendo vya ushoga vinaongezeka. Hiyo ni kuonyesha kwamba yale maombi ya toba mnaoyafanya hayasaidii chochote. Kinachotakiwa ni kanisa la Mungu liingie kuhubiri injili, kuwaombea wainjilisti na kuwasapoti kwa fedha na kuhakikisha mnawapeleka wainjilisti kuhubiri injili kila kona. Hapo ndio uamsho wa kweli utatokea. Kwa sababu gani? Injili inahubiriwa. Ndio maana hata pale Yerusalemu unaona ishara zilizotokea, wakina Petro walihubiri injili, ndio kulitokea uamsho. Bwana Yesu asifiwe. Hawakukaa tu wamejifungia eti wanafanya maombolezo, wanaombea vitovu, na kutoa sadaka, wizi mtupu. Unaona uuni, acheni mambo ya kiuni, unasikia? Bwana Yesu asifiwe. Mimi nafahamu kuna huduma sasa hizi zinafanya mambo ya kiuni. Kusanya watu, mwisho wa siku wape bahasha maalum, watoe sadaka maalum, huko wanaombea toba ya nchi, mwisho wa siku mnachukua sadaka. Hayo ni mambo ya uuni. Unaona hayaendani na kweli ya neno. Unaona hayaendani na kweli ya neno. Mitume hawakufanya kitu cha namna hiyo. Sehemu yoyote fuatilia kulipotokea uamsho. Watu waliomba ufalme wa Mungu uje kwenye lile eneo, lakini at the same time walihubiri injili. Kwa sababu gani?
Neno la Mungu linapohubiriwa ndio linaleta mabadiliko kwenye nchi. Neno la Mungu linapohubiriwa ndipo uamsho unakuja. Neno la Mungu linapohubiriwa, sikiliza. Mtumishi wa Mungu Bonnke alihubiri sana kwenye nchi ya Nigeria. Unaona? Alihubiri sana, walikuwa naokoka mamilioni ya watu. Kwa sababu gani? Kuna mtu anahubiri Injili. Sio kuna mtu anayekaa na kutubu na kushika vitovu na kuwaambia watu watoe hela ili sasa wasijui wakomboe nchi. Unaona mambo ya kihuni hayo. Watu waliamua kuomba na kumuita mtumishi wa Mungu Bonnke kwamba uhubiri mkutano huu. Unaona? Bonnke akagonga Injili, wakaokoka mamilioni ya watu. Kukatokea uamsho mkubwa sana Nigeria. Unaona? Nchi yoyote ile watu wanatakiwa kuomba ufalme wa Mungu uje, na ufalme wa Mungu ukifika, wainjilisti lazima wahubiri, mitume wa Bwana wasimame, watumishi wa Mungu wasimame, wagonge Injili. Ili nini? Injili inapohubiriwa ndio inaleta mabadiliko kwa watu, na sio maombi feki ya kutubu na kulia na kuomboleza. Nasikia? Ndio maana kama wewe mama unahangaikaga eti kulia na kutubu na kuomboleza, unajichosha bure. Nenda kahubiri Injili, au unapoomba hayo maombi, kama unaliombea eneo fulani libadilike, usiombe hayo maombi ya jinsi hiyo, omba ufalme wa Mungu uje pale. Okay, ngoja niseme namna hii. Sikiliza. Mtumishi wa Mungu Paulo aliwaandikia Wafilipi, anawaambiaje? Furahini katika Bwana siku zote. Sio ombolezeni. Furahini katika Bwana siku zote. Narudia tena, furahini katika Bwana siku zote. Yesu akasema duniani mnayo dhiki, jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Unaona? Maana nini? Hatujaitwa kama kanisa tukae tunaomboleza omboleza, tunakosa raha, eti tuko kwenye huzuni, tuko deep sana kwenye huzuni. Unajua kuna majinga mengi sana, unaelewa eh? Wewe uko deep sana kwenye huzuni. Nani amekwambia? Tunda la Roho ndani yake lina furaha, ndani yake lina amani. Sasa wewe unakosa furaha kwa ajili ya nini? Eti ninaomboleza. Nani anakuambia uomboleze? Wewe unayatoa wapi hayo? Utagundua umelishwa matango pori kutoka kwenye Agano la Kale, alafu na wewe unajifanya ni mwanamke aombolezaye. Mwanamke ambaye unajikuta masaa yote umefunga, hata kupiga tu mswaki huwezi, mpaka mume wako anaona ni kero kukuoa wewe. Kwa sababu gani? Umejipa ujinga, umejipa wito wa kijinga wa mwanamke aombolezaye. Unasikia kwamba sisi ndio wanawake tuombolezaye. Bwana amenipaka mafuta kuomboleza. Ujinga mtupu, hujapakwa mafuta na yoyote, ni ujinga wa kwako. Nasikia? Bwana Yesu asifiwe. Mimi ndio nakusaidia hivyo, utokane na ujinga wa kwako. Kama unataka kuomba, omba ufalme wa Mungu uje kwenye hilo eneo. Okay, ngoja nikuonyeshe maandiko fulani kwenye Mathayo. Mathayo sura ya 13 pale. Mathayo 13 mstari wa 31 mpaka mstari wa 33, maandiko yanasema, akawatolea mfano mwingine akisema, ufalme wa mbinguni umefanana na punje ya haradali aliyoitwaa mtu akaipanda katika shamba lake, nayo ni ndogo kuliko mbegu zote, lakini ikiisha kumea huwa kubwa kuliko mboga zote, ikawa mti, hata nyuni wa angani huja na kukaa katika matawi yake. Manake anazungumza nini? Ufalme wa Mungu sehemu yoyote unapofika unakuja kama mbegu ya haradali, alafu una tabia ya kuexpand. Ufalme wa Mungu una tabia ya kuenea. Unaona? Ndio maana ulianzia Yerusalemu, lakini leo umefika mpaka Tanzania. Umefika mpaka hapo South Africa unaponisikiliza. Umefika mpaka Canada, umefika mpaka Liverpool, umefika sijui mpaka wapi? Umefika mpaka Canada, umefika mpaka Mexico, umefika sijui mpaka wapi? Ufalme wa Mungu una tabia ya kuenea. Maana yake ufalme wa Mungu ukifika, ndio maana mtu mmoja anaweza akaenda kwenye eneo kama missionary. Anaenda kama mbegu ya haradali. Unajua mbegu ya haradali ni ndogo sana kama vile unavyoona mbegu ya mchicha. Lakini ile mbegu ukiipanda, mwisho wa siku inatoa mti mkubwa. Maandiko yanasema mpaka ndege wa angani baadaye wanafanya nini? Wanafanya viota pale. Ndege wa angani wanaanza kukaa juu ya ule mti. Lakini mwanzoni ulitokana na kimbegu kidogo sana. Ndio maana mtumishi wa Mungu, Mungu anapokuita kwenye eneo fulani, ukaenda ukaanza kufanya maombi ya kuomba ufalme wa Mungu uje pale, wewe kama mbegu ya haradali, mwisho wa siku utakuja kuwa mti mkubwa. Kwa nini? Ufalme wa Mungu umefika. Ufalme wa Mungu unaanza kuenea pale. Unaona? Maanake kama ni maombi, tunaomba maombi ya kuuita ufalme wa Mungu pale, udominate ufalme wa Mungu, uteke maeneo yale pale. Kama kuna wakuu wa giza tunawachapa kwenye maombi. Naona haya mambo niliyafundisha kwenye zile clip ambapo nilikuwa nazungumzia vita vya kiroho. Unaona? Maanake tunaanza kumiliki na kutawala. Kwa sababu gani? Ufalme wa Mungu ukifika una tabia ya kuexpand. Unasikia? Bwana Yesu asifiwe. Lakini ufalme wa Mungu hauwezi kuexpand kama hakuna watumishi wa Mungu wanaokwenda kuhubiri. Mavuno ni mengi lakini watendakazi ni wachache. Ndio maana lazima tuombe Mungu anyanyue watendakazi, watu watakao kuwa na moyo wa kuhubiri Injili kwa moyo kutoka moyoni, watu ambao watakuwa hawana tamaa, watahubiri Injili kweli kweli na watu wengine wataokolewa. Kwa sababu gani? Ufalme wa Mungu unaenea kwa sababu ya watu wanaohubiri Injili, kwa sababu ya watu ambao wanasema habari njema, Wanaoeleza watu habari za Yesu. Unaona? Ndio ufalme wa Mungu unaenea kwa jinsi hiyo, na sio yale maombi ya kuomboleza na kulia na kujifungia na kumwaga machozi. Hata kama machozi huna wanakuambia lazima lia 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 lia. Nakumbuka tulikuwa kwenye kanisa fulani, mchungaji mmoja sasa akawa anatulazimisha kuomba maombi ya maombolezo. Akawa anasema kuna wanawake hapa wagumu sana, hamna hata chozi. Mkumbuka hata mtu fulani aliyekufa, wewe cha msingi ulie machozi. Sasa ndugu yangu unajua kuna majinga mengi sana, unaelewa? Yaani mtu anakulazimisha ulie eti kama machozi hayaji basi ukumbuke mtu fulani aliyefariki, aliyekuwa na kuhusu, ili machozi yaje uanze kulia uomboleze ili Mungu aone machozi. Kuna majinga mengi sana, unasikia? Ndio maana na wewe usiwe jinga mojawapo. Unaona? Tuna majinga mengi sana kwenye nchi yetu ya Tanzania na nchi zingine kule. Majinga yako mengi sana. Sasa usiwe miongoni mwa majinga. Unasikia? Ndio maana mimi nakuchapa mshale wa neno la Mungu ili ukae sawa sawa. Unaona? Na kutandika bakora za neno la Mungu ukae sawa sawa. Unasikia? Bwana Yesu asifiwe. Uombe maombi yanayosemwa kwenye andiko kwenye Agano Jipya. Unaona? Hebu angalia mstari ule wa 30 ngapi pale? Mstari wa 33. Asema akawaambia mfano mwingine. Ufalme wa mbinguni umefanana na chachu aliyoitoa mwanamke akaisitiri ndani ya pishi tatu za unga hata ukachachwa wote pia. Unajua maana yake nini? Ukichukua amira, ile amira ya kawaida, ukaichukua ukaiweka kwenye pishi, maana yake ukaiweka kwenye unga wa ngano. Nakwambia ukweli, unga wa ngano lazima utachachuka. Yaani hakuna unga wa ngano ambao ni bouncer ambao eti utawekewa amira alafu ukauke usiumuke. Haina kitu kama hicho. Unaona? Maana yake nini? Anasema ufalme wa Mungu umefanana namna hiyo. Maana yake ufalme wa Mungu umefanana na amira ambayo ukiwekwa ndani ya unga wa ngano lazima uchachuke. Ule unga wa ngano lazima uumuke. Maana yake nini? Ufalme wa Mungu unapofika sehemu huwa una tabia ya kuenea, una tabia ya kuexpand. Unaona? Una tabia ya kuexpand. Ndio maana sasa tunapoliombea kanisa, kanisa linaposimama kuomba kwa ajili ya ufalme wa Mungu, tunapoita ufalme wa Mungu kwenye maeneo, tunapoita ufalme wa Mungu kwenye maofisi, mimi nakwambia watu watabadilika. Sikiliza, mimi nimewahi kufanya maombi ya namna hii wakati ule nafanya kazi, wakati ule nafundisha kwenye sekondari. Mimi nimewahi kufundisha kwenye sekondari ya serikali, shule kama mbili hivi za serikali nimewahi kufundisha. Lakini kila sehemu nilipokuwa nilipoenda kufundisha lazima niombe pale ufalme wa Mungu uje pale. Lakini siishi tu kuomba, naenda kuhubiri. Unaona, nikihubiri watoto wanaokoka. Nakumbuka siku moja nilikuwa kwenye shule fulani, nikawa nafanya maombi kila ile jioni. Unaona, baada ya kutoka kazini na nini, nikila ni baadaye nikipumzika, baadaye ninaanza kuomba, naenda kuomba kweli kweli. Naenda kuomba kwa ajili ya watoto wale wa pale wabadilike. Ufalme wa Mungu utamalaki pale. Ufalme wa Mungu uje pale. Nakumbuka siku moja nilienda kuhubiri kwenye vipindi vyao vya dini vile siku ya Ijumaa kulikuwa na vipindi vya dini. Nikaenda kwenye kipindi cha dini, niligonga injili nilipoita watoto kuokoka, wakatoka darasa zima. Unaona? Yaani walitoka wote darasa zima. Kiasi ambacho nikabidi niwaambie wakakae tena, labda hawajanielewa. Nikafafanua taratibu maana ya kuokoka na nini na nini. Nilipoita kuokoka wakatoka darasa zima. Unasikia? Na watu walibadilishwa, usifanye mchezo. Unaona? Maana yake nini? Ufalme wa Mungu umefika pale. Sasa sikiliza, ningekuwa mjinga sana, ningekaa nalia eti naomboleza, nakaa tu nalia lia pale, mwalimu ninakaa nalia, bwana nalilia hawa watoto, naomboleza juu ya dhambi za hawa watoto, nalia. Ningekuwa lijinga sana, unasikia? Nilikuwa ninaomba ufalme wa Mungu uje pale, alafu nachukua hatua ya kuwahubiria Injili. Kwa sababu gani? Injili inapohubiriwa ndio inaleta transformation. Unaona? Maana yake unaomba na kuhubiri. Ndio maana Injili inatakiwa watu wanaomba na kwenda kuhubiri. Sio tu kuomba alafu basi. Mnaomba na kufanya kazi ya Mungu kwa njia ya kuhubiri. Ulituma neno, neno likishatumwa hilo neno ndio linaleta transformation. Bwana Yesu asifiwe. Unaona? Na mpaka nilipoondoka kwenye ile shule niliacha wanafunzi wa Kristo wa kutosha. Unaona? Mpaka watoto wakaanza kunilazimisha kwamba mchungaji, tunaomba sasa siku ya Jumapili tuwe tunakuja kusali hapa darasani. Uongee na uongozi wa shule ili sasa tuwe tunakuja kusali hapa kila Jumapili, maana ilikuwa ni shule ya day. Watoto walikuwa wako tayari, wakaniambia wao wenyewe wanataka wao wanakuja wanasali pale, ninawaongoza kama mchungaji. Kumbuka wakati ule nilikuwa mwalimu wala sikuwa mchungaji. Nilikuwa tu pastor, nilikuwa mwalimu. Unaona? Ni mwalimu tu nafundisha. Unaona? Nikaenda kwenye shule nyingine. Kwenye ile shule nyingine na penyewe nakumbuka kulikuwa na ukumbi pale, kulikuwa na ukumbi wa tulikuwa tunauita multipurpose hall. Unaona, ukumbi ambao mambo mengi yalikuwa yanafanyika pale. Sasa mimi wakati nikiwa sina vipindi, nilikuwa napenda kwenda kule kwenye ukumbi, naenda kuomba. Unaona, naomba ufalme wa Mungu utamalaki kwenye ile shule. Nipate watoto wa kutosha kabla sijaondoka pale. Unaona? Na mimi nakueleza ukweli, ni tofauti na kuomba tu yale maombi ya kuwaombea wanafunzi wale waokolewe na ufalme wa Mungu utamalaki.
Nilikuwa ninaenda siku ya Jumapili. Kuna wakati nilikuwa naenda Jumapili na wagonga injili, vipindi vile vya siku ya Ijumaa naingia kwenye vikundi mbalimbali vya dini. Gonga injili, wanaokolewa, wanapona, wanafunguka. Unaona? Kuna siku moja nilienda, nakumbuka, usifanye mchezo. Nguvu ya Mungu ilipita pale ikawafungua watoto wengi sana. Kuna watoto walikuwa wanaumwa sijui wanajikojolea wengine, wengine wanaumwa sijui vifua, wengine sijui wana magonjwa gani, wana magonjwa kibao. Wengi walipona sana, wengi sana walipona, wakawa wananifuata ofisini. Siku za kawaida wanakuja wanakuambia, mwalimu, siku ile ya Jumapili ulipoomba nimepona kabisa ugonjwa fulani ulionisumbua kwa miaka mingi. Mwalimu, mimi nilikuwa natumia miwani, sasa hivi situmii miwani, nasoma tu vizuri. Mwalimu, mimi sijui nilikuwa najikojolea kitandani, sasa hivi sijikojolei tena kitandani. Mwalimu, mimi nilikuwa napata shuhuda nyingi. Mwalimu, mimi nilikuwa siwezi kula maharage, sasa hivi nakula maharage. Kwa nini? Ufalme wa Mungu umefika. Kwa sababu gani? Kuna mwana wa Mungu yuko pale aliyefanya maombi na sio tu kuishia kuomba na kwenda kuhubiri. Yesu alisema, ndio yale Yesu aliyosema. Mavuno ni mengi, watendakazi ni wachache. Unaona? Mavuno ni mengi, watendakazi ni wachache. Maana yake hatuombi maombi ya maombolezo, tunaomba maombi ya ufalme wa Mungu uje kwenye eneo udominate pale. Nasikia? Bwana Yesu asifiwe. Sasa tupige hatua. Sasa kwenye level ya nchi nzima tunaomba maombi gani? Mtumishi wa Mungu Timotheo aliandikiwa na mtumishi wa Mungu Paulo. Ngoja nikusomea hayo maandiko kwenye Timotheo wa kwanza sura ya pili pale. Timotheo wa kwanza sura ile ya pili mstari ule, Timotheo wa kwanza sura ile ya pili mstari ule wa kwanza pale mpaka wa 4 anasemaje? Anasema basi kabla ya mambo yote nataka dua na sala na maombezi na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote. Asema kwa ajili ya wafalme na wote wenye mamlaka. Maanake anazungumzia ishu ya serikali. Asema tuishi maisha ya utulivu na amani katika utauwa wote na ustahivu. Hili ni zuri nalo la kubalika mbele za Mungu Mwokozi wetu, ambaye hutaka watu wote waokolewe na kupata kujua yaliyo kweli. Nasikia? Maanake maombi kwa level ya serikali tunaomba ili tuwe na amani, tunaomba ili tuwe na utulivu. Manake Mungu atupe utulivu katika nchi. Ikiwezekana wa viongozi wa nchi waokolewe, tunawaombea. Unaona, tunawaombea ufalme wa Mungu uingie serikalini, ufalme wa Mungu ubadilishe mambo. Tunaomba hiyo. Lakini hatufanye ile maombi ya toba kwamba sasa tushike vitovu, tuanze kuomba, tuanze kugaragara na kulia, tuende tukajifungie Dodoma, tukae siku wiki nzima Dodoma, au tuende Dar es Salaam, au kwenye sijui kwenye nini makao makuu ya nchi, sijui unaona. Hapana, unaona, that is not the truth. Unaona, that is not the truth. Kama tutaamua kwenda kuomba, tutaomba kwamba ufalme wa Mungu uje kwenye nchi, ufalme wa Mungu uje kwa Tanzania. Mimi sikatai maombi ya kuombea nchi, usije kusema pastor anakataa maombi ya kuombea nchi. Nakataa maombi potofu, maombi ya kuomboleza na kuomba toba. Unaona, hayo sio maombi sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana sasa hivi ukiomba toba juu ya nchi, lakini wewe mwenyewe uhubiri injili. Unaona, unaomba tu toba, lakini ufalme wa Mungu hauhubiriwi. Injili inatakiwa ihubiriwe, ufalme wa Mungu uenee. Na ndio maana ufalme wa Mungu sio dini, ufalme wa Mungu sio dhehebu, ufalme wa Mungu ni ufalme wa Mungu. Unaona? Unisikilize. Ndio maana sisi ambao tunamjua Kristo tunafahamu ufalme wa Mungu sio dhehebu, ufalme wa Mungu sio dini, hakuna. Ufalme wa Mungu ni kitu halisi ambacho kinaenea. Na ndio maana watu wa Mungu wakikaa kwenye nafasi wakaombea nchi, ufalme wa Mungu uje kwenye nchi. Mimi nakueleza ukweli, ufalme wa Mungu unakuja. Mapenzi ya Mungu yaliyoko mbinguni yanatimizwa kwenye nchi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na haya maombi ni very powerful. Hivi unaelewa maana ya kuomba ufalme wa Mungu uje duniani? Kwa lugha nyingine ni kwamba unauambia ufalme, unaongea na serikali ya mbinguni kwamba serikali ya mbinguni, tunataka mapenzi ya serikali ya mbinguni yatimizwe hapa. Sasa hayo maombi sio mchezo. Hayo maombi yanaweza kawatoa watu kwenye madaraka. Hayo maombi yanaweza kawafanya watu wengine wakafukuzwa kazi. Hayo maombi yanaweza yakaleta mabadiliko makubwa sana. Ndio maana kama wewe uko ofisini unaombea ufalme wa Mungu uje kwenye ofisi, unajua unachokifanya? Maana yake kuna watu wanaweza wakafukuzwa kazi kama hawataki kubadilika. Unaona? Maana yake nguvu ya Mungu ikianza kuingia kazini, malaika wa Bwana wanakuja pale kuhakikisha wanafanya system ya ufalme wa Mungu inaingia kazini. Watu sahihi wanakaa kwenye nafasi, watu sahihi wanakaa kwenye nafasi za madaraka. Sasa hayo maombi sio maombi ya mchezo. Shida ni kwamba watu hawajui kuomba, watu wanaomba maombi ambayo sio sahihi. Wanahangaika kujiliza na kutafutiza machozi na kugaragara. Unaona, ndio wanafikiri Mungu anasikia. Sikiliza, Mungu sasa hivi yuko ndani yetu. Unaona? Mungu yuko ndani yetu, alafu sisi sasa hivi tumepewa heshima ya kuitwa wana wa Mungu. Unaona? Katika Agano Jipya sisi ni wana wa Mungu. Tunapoomba kama wana wa Mungu, Tunasimama katika nafasi kubwa sana. Unaona? Na ndio maana tunauruhusu sasa ufalme wa Mungu udominate. Sasa nimalizie kwa kuongea maneno haya. Haya mambo ya kuwaambia watu waombe maombi haya ya toba, watubu juu ya nchi, alafu hapo hapo washike vitovu, vitovu vyao sijui, unaona, tuanze kutubu juu ya vitovu. Alafu haya mambo ya kuwatoza pia sadaka zinazotokana sasa na ukombozi, ili kukomboa nchi, hayo sio mafundisho ya Kristo. Narudia tena, hayo sio mafundisho ya Kristo. Na wewe mtumishi wa Mungu unayehubiri haya, kwa sababu nafahamu wachungaji wengi sana mnanifuatilia, ole wenu, acheni kuchakachua neno la Mungu. Maandiko yanaweka wazi kwenye Yakobo sura ya 3 mstari wa 1, tusiwe walimu wengi tukijua kwamba tutapata hukumu iliyo kubwa zaidi. Mtumishi wa Mungu, unapofundisha matango pori, fahamu utakutana siku moja na Mungu aliye hai, utatoa hesabu juu ya mafundisho unayoyafundisha. Unapowafundisha watu uongo, baadaye unawatoza na sadaka za uongo haziendani na kweli, ndugu yangu, unakuwa unakosea sana. Nasikia? Sikiliza mtumishi wa Mungu. Na haya mambo unajua sadaka hizi kuna siku zitatutokea puani. Nasema tena na watumishi wa Mungu, hizi sadaka hizi kuna siku moja zitakuja kututokea puani. Unaona? Kwa sababu gani? Kila kitu sadaka, kila kitu sadaka. Yaani mpaka ile maana ya sadaka halisi ambayo Yesu ameiweka kwenye Agano Jipya inapotea kabisa. Unaona? Kila kitu sadaka, kila kitu sadaka. Unaona? Wizi mtupu, acheni mambo ya kihuni. Zile sadaka ambazo Mungu ameweka kwenye Agano Jipya zinatosha na zinaweza zikafanya maisha yetu watumishi yakaenda tu na kazi ya Mungu ikasonga mbele. Acheni kujitungia mavitu ya uongo. Unaona? Mnatunga tunga mavitu ya uongo, mnakuwa na bahasha maalum, sadaka za kukomboa ardhi, sadaka za kukomboa nchi, sijui sadaka za nini nini, sadaka za toba juu ya nchi, ambatanisha na sadaka. Nyie watu nyie, unaona? Nyie watu nyie, nyie watu nyie, nyie viumbe nyie, ole wenu. Kwa sababu gani? Mnaongea uongo, mnatunga matango pori, mnafanya eisegesis. Unaona? Rudini kwenye misingi ya kutafsiri maandiko. Ili nini? Tulihubiri neno la Mungu katika halali, tuwaombee viongozi wa nchi, tuombe ufalme wa Mungu utamalaki. Na ufalme wa Mungu unaweza ukaenea kwa sababu neno la Mungu halidanganyi. Ufalme wa Mungu ukifika sehemu una tabia ya kuexpand. Haiwezekani hata siku moja eti ufalme wa Mungu ufike sehemu alafu uwe dormant. Haiwezekani unless hakuna watu wa Mungu pale. Ndio maana Yesu akasema mavuno ni mengi, lakini shida ni watendakazi. Unaona? Shida ni watendakazi. Lakini kama watendakazi watasimama, watendakazi wataamua kuomba na kuingia kazini, wataleta transformation. Niliwahi kusoma kitabu fulani cha mtumishi wa Mungu anaitwa Morris Cerullo. Unaona, Morris Cerullo aliandika kitabu fulani kinaitwa, nafikiri kinaitwa The Prayer Warriors, kitu cha namna hiyo. Unaona? Na kwenye kile kitabu akaeleza jinsi ambavyo alikuwa anafanya mikutano kwenye nchi kadhaa. Akiingia kwenye nchi anaweza akaamua kwenda kwenye nchi siku 5 kabla, anaomba tu, unaona, mfululizo, anapiga maombi kweli kweli juu ya nchi. Ili nini? Ufalme wa Mungu uje kwenye ile nchi. Alafu akienda kule kuhubiri sasa, kama ni kwenye mkutano wa Injili, kama ni semina au ni mkutano mkubwa wa Injili, wanaokoka maelfu na maelfu ya watu. Unaona, ufalme wa Mungu unakuja kwa nguvu kwenye lile eneo. Mabadiliko, watu wanabadilishwa kwa namna ya kushangaza. Watu wanaokolewa mpaka marais wa nchi, watu wanaokolewa mpaka mawaziri, watu wanaokolewa mpaka watu wenye vyeo. Kwa sababu gani? Ufalme wa Mungu umefika eneo. Hayo ndio maombi ya Agano Jipya. Sio yale maombi ya kukaa unalia na kuomboleza na kutafuta machozi na kukusanya wanawake na kusema nyewe wanawake ndio wanawake waombolezao, lieni sasa, lieni na kulia. Na wanawake wanalia lia. Sasa ukiwakuta ni wajinga kweli kweli, watalia na kuambia, watatubu na kutubu na kutubu, alafu hakuna kitu kinatokea. Unaona? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Pastor Dennis Kimweri Mfinanga kutoka Kahama, Tanzania. Ukipenda kujiunga na grupu la Nuru ya Injili International, grupu hili sio dhehebu. No, hili grupu ni platform ambayo ninaitumia kufundisha neno la Mungu kwa njia ya mtandao, lakini mimi dhehebu langu ni jingine kabisa. Unaona? Kwa hiyo Nuru ya Injili sio dhehebu. Karibu kwenye platform hii watu wa dini zote, mimi nafundisha neno la Mungu kwa watu wa dini zote. Cha msingi umekubali kunisikiliza, Mungu atabadilisha maisha yako kwa sababu neno la kwake linabadilisha maisha ya watu. Unaona, neno la Mungu linabadilisha maisha ya watu kabisa. Na mimi nikukaribisha kwenye grupu la WhatsApp ujifunze neno la Mungu zaidi. Unaona, kwa namba hii unaanza na alama ya kujumlisha 255 657 34 99 83. Hii ni namba ya mtandao unaoitwa Yasi. Huku Tanzania unaitwa Yasi. Zamani ulikuwa unaitwa Tigo, lakini siku hizi unaitwa Yasi. Hiyo ni namba yangu. Na kama uko nje ya Tanzania unaanza na alama ya kujumlisha 255 657 34 99 83.
Mungu akubariki sana mtumishi wa Bwana, na pia niwashukuru wale ambao mmekuwa mkisapoti huduma hii kwa njia ya sadaka zenu za hiari. Mungu awabariki sana. Namba yangu ya Vodacom kama uko Tanzania ni hii, unaanza na alama ya kujumlisha 255 766 25 99 83. Majina yangu ni Dennis Kimweli Mfinanga. Mungu akubariki sana. Usiache kushare ujumbe huu kwenye magrupu mbalimbali. Share kwenye magrupu ya maombi kule, wawashie moto kule kwenye magrupu ya maombi. Sikiza, unajua haya mafundisho ni riski kwangu. Najua kuna watu watanichukia, watanikasirikia, lakini who cares? Ukweli ni ukweli. Na hatuwezi kuacha kuhubiri ukweli eti kwa sababu kuna watu fulani watachukia, kuna watu fulani wataona sasa mbona mtumishi amesema hivi. Ukweli ni ukweli. Lazima tuwaambie watu ukweli na tuyakemee yale ambayo hayafai. Haya mambo ya kuwakusanya watu na kuwatoza masadaka ya ukombozi, masadaka ya kukomboa ardhi, sijui haya masadaka na kuambia watu walete maudongo makanisani. Acheni uhuni, unasikia? Acheni uhuni kwenye mwili wa Kristo. Na kueleza ukweli, na kueleza ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki sana. Amen.